Katika kipindi cha miaka 1960, Marekani ilikumbwa na changamoto kubwa za kisiasa na kijamii, hasa kutokana na kuendelea kwa vita vya Vietnam. Vita hivyo vilizua mivutano mikubwa ndani ya Marekani, ambapo idadi kubwa ya wananchi walikuwa wakipinga kushiriki kwa nchi yao katika vita hivyo. Maandamano dhidi ya vita, vikundi vya upinzani na harakati za kiraia zilikuwa zikiimarika kila siku. Na serikali ya Marekani ilikuwa na wasiwasi kuwa kuna njama kubwa za kuvuruga utawala wa nchi kwa msaada wa mataifa ya kigeni, hasa Umoja wa Kisovieti na Uchina. Kwa mtindo huu, serikali ya Marekani ililazimika kuingilia kati kwa njia ya siri ili kudhibiti kile walichokita harakati za kupinga vita. Hii ndiyo ilikuwa chanzo cha kuanzishwa kwa Operation CHAOS. Operation ya siri iliyoendeshwa na shirika la ujasusi la kati la Marekani CIA kwa madhumuni ya kufuatilia, kuchunguza na kudhibiti harakati na vikundi vya wanaharakati wa Marekani wale wakipinga vita hivyo. Lengo kuu lilikuwa ni kuchunguza iwapo harakati hizi zilikuwa zikiungwa mkono na maadui wa Marekani, na hasa ikiwa zilikuwa na uhusiano na serikali za kikomunisti za Umoja wa Kisovieti au China. Ndipo hapo ambapo Operation CHAOS ilianza rasmi mwishoni mwa miaka 1960. Na ilikuwa ni moja ya operesheni kubwa na za siri zaidi zilizofanywa na CIA. Kwa sehemu, operesheni hii ilitokana na hofu ya viongozi wa Marekani, hasa Rais Lyndon B. Johnson na baadaye Richard Nixon, ambao waliona hatari ya harakati za kupinga vita kwa usalama wa taifa lao. Wakati huo vita vya Vietnam vilikuwa vimesababisha vifo vingi na kuleta machafuko kwa jamii, huku wananchi wakionyesha hasira kubwa dhidi ya serikali. CIA ilikuwa na imani kwamba baadhi ya vikundi vya kupinga vita hivi vilikuwa vikifanya kazi kwa niaba ya mataifa kikomunist, jambo ambalo lilionekana kuwa tishio kwa utawala wa Marekani. Katika hali ya namna hiyo ndipo CIA ililazimika kuingilia kati kwa njia ya ujasusi wa ndani. Kwa kutumia taarifa kutoka kwa vyanzo mbalimbali, CIA ilianza kufuatilia wanaharakati wa Marekani ikiwa ni pamoja na waandishi wa habari, viongozi wa mashirika ya kiraia na wanafunzi wa vyuo vikuu. Lengo hapa ilikuwa kubaini ikiwa wanaharakati hawa walikuwa wanashirikiana na vibaraka wao wa Marekani, au kama walikuwa wanatumia madai ya haki za kibinadamu na upinzani huu kwa ajili ya kutoa msaada kwa nchi za kikomunist. Kwa madhumuni ya kufanikisha operesheni hii, CIA ilitumia mbinu nyingi za kisasa za kijasusi zaidi. Mojawapo ya mbinu kuu ilikuwa ni ufuatiliaji wa mawasiliano ya simu na barua pepe, lakini pia walitumia mbinu za ujasusi wa kijamii ambapo waliteua wapelelezi wa ndani kuingia katika makundi ya wanaharakati na kutoa taarifa. Walijitahidi kwa kiasi fulani kufuatilia kwa karibu mazungumzo ya umma na yale ya faragha pia. Kwa mfano, kupitia mikutano ya vyama vya kisiasa, maandamano ya amani na mikusanyiko ya wanafunzi. Kwa upande mwingine, CIA ilifanya kazi kwa ushirikiano na vyombo vya usalama vya ndani vya Marekani, kama vile FBI, yani shirika la upelelezi la Marekani, na NSA, shirika la ujasusi la kitaifa. Hii ilimaanisha kuwa taarifa zilizokusanywa kutoka kwa chanzo chochote cha kijasusi zilikuwa zikichanganuliwa kwa kina na kupangwa kwa umakini ili kutoa picha kamili ya harakati na vitendo vya wanaharakati wa Marekani. CIA pia ilikubali kuwekeza fedha nyingi katika ufuatiliaji wa makundi ya wanafunzi na vijana wa vyuo vikuu, hasa kwa sababu kipindi hicho kilikuwa na ongezeko la maandamano na harakati zinazohusiana na haki za kibinadamu. Wanafunzi wengi walikuwa mstari wa mbele katika kupinga vita vya Vietnam. Na CIA iliona kama jambo muhimu kufuatilia ni vipi mashirika haya yanavyojikita na uhusiano wa kimataifa.
Ingawa CIA ilifanya kazi kwa bidii kuhusiana na ufuatiliaji wa wanaharakati, matokeo ya operesheni hii hayakuwa kama yalivyotarajiwa. Kwa mara ya kwanza kabisa, operesheni hii ilizua maswali kuhusu ufanisi wa juhudi za serikali za kuvuruga harakati za kiraia. Wakati CIA ilijitahidi kutoa taarifa na kudhibiti harakati za upinzani, iligundulika kuwa harakati nyingi za wanaharakati zilikuwa ni za ndani kabisa na zilikuwa zikifanywa na watu walikuwa wakikataa tu vita kwa misingi ya haki za kibinadamu na demokrasia badala ya kushirikiana na nchi za nje. Kama ilivyokuwa kawaida katika operesheni nyingi za CIA, wakati wa uchunguzi watu waliokuwepo kwenye orodha ya washukiwa, CIA ilijikuta ikikiuka haki za kiraia, tena raia wa Marekani. Hii ilijumuisha kuingilia faragha za raia, kuchunguza mawasiliano yao na hata kukusanya taarifa zisizo na msingi dhidi yao. Kwa kweli CIA iliendelea na operesheni hii kwa miaka mingi, na inadaiwa kuwa ilikusanya taarifa za mamilioni ya raia wa Marekani, ikijumuisha watu maarufu, wanasiasa, wanaharakati wa haki za kibinadamu na wanachama wa vyama vya kisiasa. Licha ya juhudi hizo, ilikuwa ni vigumu kudhibiti hali ya harakati za kupinga vita ambazo zilikuwa zinaongezeka kila uchwao. Hivyo basi harakati hizi za kupinga vita zilikuwa na msukumo kutoka kwa wananchi wenyewe, na CIA ilishindwa kugundua hasa ni nani alikuwa nyuma ya maandamano hayo. Ndipo hapa sasa uchunguzi wa Operation Chaos ulianza kutokea mwishoni mwa miaka 1970. Wakati ambapo vyombo vya habari vilianza kuchapisha taarifa kuhusu operation hii ya siri. Hii ilisababisha mjadala mkubwa na maswali kuhusu mipaka ya serikali katika kufuatilia raia wake. Na ikiwa ilikuwa imetoka nje ya mipaka ya haki za kiraia na kuvunja katiba ya Marekani. Kwa hivyo, kamati ya Church, yani kamati ya bunge la Marekani iliongozwa na Senator Frank Church, ilianza uchunguzi rasmi wa shughuli za ujasusi wa ndani ya CIA na FBI na kugundua ukiukwaji mkubwa wa haki za kiraia. Kamati ya Church iligundua kuwa CIA ilikusanya taarifa nyingi za raia wa Marekani bila kibali cha mahakama au uidhinishaji wowote wa kisheria, na mara nyingi walikuwa wakitumia ujasusi wa kijamii na ushirikiano na vyombo vya usalama vya ndani kuvunja faragha za raia. Waligundua pia kuwa CIA ilikuwa ikitumia mbinu za ufuatiliaji ambazo zilikuwa zikienda kinyume na katiba ya Marekani, na hizi zilikuwa na madhara makubwa kwa haki za kiraia. Baada ya uchunguzi wa kamati ya Church, serikali ya Marekani ililazimika kufanya mageuzi makubwa katika mifumo ya ujasusi. Kwa mfano, sheria mpya kama vile sheria ya ufuatiliaji wa kijasusi wa kigeni FISA ya mwaka 1978 zilianzishwa ili kuweka vikwazo madhubuti kwa serikali kuhusu jinsi ilivyoweza kufuatilia raia wa Marekani. FISA iliweka masharti ya kupata kibali cha mahakama kabla kufanya ufuatiliaji wa simu na mawasiliano mengine ya raia. Hata hivyo, ingawa sheria hizi zilileta mabadiliko makubwa, historia ya Operation Chaos inaendelea kuwa sehemu ya mjadala mkubwa kuhusu haki za kiraia, usalama wa taifa na mipaka ya mamlaka ya serikali. Shughuli za ujasusi dhidi ya raia wa Marekani zinabaki kuwa jambo linalozungumziwa sana. Na historia ya operesheni hii inachangia mjadala huu kuhusu jinsi nchi inavyoweza kuzuia hatari ya usalama wa taifa bila kuvunja haki za kiraia. Operation Chaos inabaki kuwa kielelezo cha jambo ambalo linaweza kutokea pale ambapo serikali inapoingilia harakati za kiraia kwa jina la usalama. Na ni moja mifano inayokumbukwa katika historia ya Marekani kuhusu madhara ya matumizi mabaya. Matumizi mabaya ya nguvu za ujasusi wa ndani. Mimi naitwa Ananias Edgar.